Yes, bwana, leo katika pitapita zangu nimekutana na mshikaji wangu wa siku nyingi sana, lakini moja ya watu ambao wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakaisimamia Yanga kwa upande wa matawi, hasa kwa Dodoma. Yeye ni tunasema ni mratibu wa matawi yote ya Young Africans Dodoma, na katikati hapa kwenye sakata la tunacheza tuchezi, tulikuwa tunapiga stori nyingi sana. Nakumbuka mara mwisho akanambia, Msami, game tunacheza. Akamwambia mbona lakini kule mnasema mchezi, lakini mwisho wa siku kweli kaje katokea mnacheza. Bwana, za siku nyingi kwanza, mshikaji wangu, mambo yanaendaje?
Bwana poa ndugu yangu Sami. Fresh kabisa hiyo.
Elisha Gwando, yes, jina haliwezi kunitoka kwa sababu tunakutana mara kwa mara.
Gwando, yes. Yeah, Gwando ya. Yeah, sana sana.
Sasa leo nimekutana naye maeneo, nikasema mtu simamishe kwanza gari nizungumze naye huyu jamaa, nipige naye story. Kuna kitu kimoja hivi nataka nimuulize kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa Young Africans, haswa baada ya nyie kwenda kuchangia shilingi milioni 100 Chama cha Mapinduzi. Nikawa ni miongoni mwa watu ambao wanapita sana kwenye peji yenu, naona the way ambavyo watu wana mashabiki wenzenu wa Young Africans wana complain, wanatukana, wanafanya nini.
Wana complain.
Nikasema siku moja nitamuita jamaa wangu tupige story bana, niambie what's going on na issue wewe unaipokeleaje?
Labda niongelee hii issue ya milioni 100 kwa sababu imekuwa kama ndo inatumika sana na sasa hivi imekuwa inatumika vibaya. Inatumika kama kututoa kwenye reli, maana wanajua tu mziki uliofanyika, usajili uliofanyika, lakini pia Mr. President pamoja na JSM kwa kazi nzuri wanazozifanya. Kwa hiyo wanatumia hiyo kujenga sintofahamu kati ya wanachama na mashabiki pamoja na viongozi wetu. Lakini sisi huko tushavuka tu, nikwambie Bwana Msami, sisi huko tushavuka. Pale mtu anapokosea au jambo linapokosewa aidha na mwanachama wa kawaida, tuna taratibu zetu za kuambizana. Na kama hili sisi lilishatokea na limepita, kwa maana ya kwamba mambo kama haya ya ndani tu huwa tunaongelea kwenye vikao vyetu vya ndani, kama alivyokwisha kusema Ally Kamwe, kwamba kama mambo yetu ya namna hii yasitutoe kwenye reli.
Kwenye reli.
Kwa maana nyingine hili sisi kama wanachama tushafunika, tunajua wapi sehemu sahihi ya kuongea na kushauriana na viongozi wetu, na viongozi wetu naamini hawezi kufanya kitu kwa maana ya kusudi ya kuliangusha klabu.
Sawa.
Najua wanafanya kitu kwa
Kwani kuchangia nyie milioni 100 sisi mmekosea?
nadhani mtazamo wa wanasiasa umekuwa tofauti kidogo kwenye hilo, maana wangesubiri labda kama kunatokea na function nyingine na nyingine afu hawajafanya, wamefanya kwenye sehemu moja, tungesema kweli hiyo tatizo. Lakini hii mada mimi nisiongelee sana kwa sababu hii ni moja ya ajenda inayotumika sasa kama propaganda kutuzoofisha. Kwa hiyo Bwana Msami, mimi naomba tuiweke pembeni. Sisi tuna nafasi zetu, tuna mkutano yetu mikuu, tutaongea kwa mambo ya ndani kama haya, tutaongea ndani na kuona njia nzuri zaidi ya kwenda vizuri. Lakini all in all, mimi niwapongeze viongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said kwa kazi nzuri sana walioifanya kwenye msimu uliopita, lakini pia kazi nzuri sana wanaoifanya pamoja na kamati ya utendaji katika kuhakikisha kwamba tumesajili wachezaji wenye viwango, wenye level nyingine, lakini kwa matarajio au kwa malengo yetu ya msimu unaokuja wa klabu bingwa.
Engineer Hersi anahusishwa pia na siasa. Yaani mashabiki wengi ukikutana nao face to face, ukiongea nao hasa vijiweni, wengi wanaamini kwamba Engineer Hersi anaitumia klabu ya Yanga kwa manufaa yake yeye kisiasa, japo bado hajafanikiwa 100% kwenye vile vitu ambavyo anavihitaji kwenye upande wa siasa, lakini bado anaamini kwamba wanavyodai wao ni kwamba anavyoitumia Yanga mlengo wake ni wa kisiasa. That's why alienda Kigamboni akachukua fomu, japo jina alikurudi, lakini pia za ndani inasemekana pia hata Kongwa alichukua fomu baada ya kifo cha marehemu Job Ndugai. Baada ya kutangazwa mchakato upya, inasemekana na kwenyewe pia alichukua fomu, lakini jina bahati mbaya halikurudi katika yale majina ambayo yamerudi. Hili wewe kama shabiki mkongwe kabisa wa Young Africans, lakini pia ni kiongozi, kwa sababu ukiwa mratibu wa matawi yote ya Dodoma maanake pia ni kiongozi. Hii unaweza ukaizungumziaje? Nataka nisikie kwa upande wako wewe na the way ambavyo unaona Mr. President, namzungumzia Engineer Hersi anavyoongoza klabu yenu.
Labda mimi nikwambie tu ukweli juu ya hili jambo. Kila Mtanzania ana haki ya kikatiba ya kugombea, si ndivyo eh? Hiyo ni haki ya kila Mtanzania, haijalishi position anayokuwa nayo. Lakini swala lingine la msingi, mimi nipinge vikali kusema kwamba Engineer Hersi Said kwamba anaitumia klabu ya Yanga kwa ajili ya siasa. Hili ni jambo ambalo kwangu mimi nalipinga kabisa. Moja, mambo ambayo ameyaleta katika klabu ya Yanga au mfumo ambao ameuasisi wa mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu yetu sio mfumo wa kufa leo wala kesho. Ukisema kwamba yeye sasa ananufaika, sisi pia tunanufaika na yeye. Umeona? Kwa maana nyingine tumeleta mfumo mpya ambao ulibadilisha mfumo mzima wa uendeshaji wa klabu ya Yanga. Nadhani unakumbuka tulikuwa tuna mwenyekiti wa klabu ya Yanga kipindi hicho alikuwa Mshindo Msolla, Dokta.
Wa mwisho alikuwa Msolla, yes.
Lakini baada ya tulivyoanza transformation tumeenda kwenye hatua nyingine ambayo sasa hivi tuna rais ambaye ni Engineer Hersi Said. Lakini nani ni muasisi au nani aliyekuja na vision ya transformation? Yaani hii klabu iendeshwe kwenye mtindo wa kisasa kutokana na kadhia ambazo tulipitia huko nyuma. Ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba yeye anaitumia klabu, hapana. Sisi tumefaidika pia kupitia yeye. Kwa hiyo mimi hilo sina shaka. Lakini tunapokuja kwenye nafasi ya kugombea, nadhani kila mtu ana haki ya kugombea, haijalishi nafasi alionayo. Kama inaruhusu kwa mujibu wa taratibu zile anaruhusiwa kugombea. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya ugombea kwake. Mashaka yaliyopo labda unayozungumzia huko vijiweni, watu wengi, mashabiki wengi wanahofia kwamba labda atabanwa na upande wa pili kwa maana ya nafasi ambayo atakuwa anaigombea.
Labda kwenye ubunge huko.
Lakini hizo ni hisia tu. Sidhani kama ni jambo halisi kwa inapokuja. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya hilo na sina shaka juu ya Engineer Hersi Said, na ondoa shaka kuhusu kuitumia klabu ya Yanga. Sisi tunanufaika sana na uongozi wake. Msimu minne mizima tumeenda kwa transformation, wakati tunaendelea na mchakato wa transformation, lakini klabu yetu imekuwa moja ya klabu bora kabisa hapa nchini, kwa maana ya kwamba kwenye level ya hapa nchini sasa tunapozungumzia, hamna klabu yoyote inayokaribia Young Africans Sports Club, na hiyo imepelekea kwamba tuwe tofauti kimuundo, lakini kiuendeshaji, hata kiutaratibu, hata namna mashabiki wa Yanga unasema, unazungumzia sijui ile milioni 100, kweli watu walipiga piga kelele,
Wamesema ni hela ya tofali.
lakini baada ya hiyo kupita, sisi tunarudi tunajua wajibu wetu ni wajibu gani, na naamini kwamba hamna jambo ambalo litaharibika.
Kwa kilichopelekwa pale sio kweli kwamba ni hela ya tofali la ubingwa. Maana mashabiki wengi nimeona wanalalamika kwamba hela yetu ya tofali la ubingwa tuliochanga ndio ime.
Nadhani kuna barua ilitoka ambayo ilikuwa inaelezea hilo jambo. Kwa hiyo nisiende in details sana, viongozi wangu itakapofikia wakati watalizungumzia hilo.
Sawa. Sawa. So kwako wewe, president wako kama shabiki mkongwe, rais wako kugombea ubunge, kwako unaona sawa tu, ajihusishe tu na siasa kwako wewe.
Naam. Mimi nakuwa nadhani hajavunja katiba ya Yanga wala hajavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ana haki kama mwananchi wa Tanzania, ana haki ya kugombea.
Sawa, tunarudi tena tunaongea friendly kama washikaji, si ndio?
Naam, naam.
Watani zenu wamepoteza almost vikombe vyetu kwa misimu hii minne na mmewapiga mara tano mfululizo.
Naam. Naam.
Hem, tuongee kama washikaji. Hii hatuendi kupost au vipi? Unahisi watani zenu wanakosea wapi? Aidha kwenye usajili au uongozi hawana? Wapi ambapo mnawapiga watani zenu kwa miaka hii minne? Mimi unazima, tuongee kishikaji.
Ndo nilikwambia hapo awali kwamba muundo wa klabu yetu ni muundo wa tofauti sana. Ni muundo tuseme ni kama muundo model wa sasa hivi, yani wa mfumo wa mpira unavyotaka kuendeshwa sasa hivi katika dunia ya sasa. Kama unavyoona Barcelona na timu nyingi za zilizoendelea.
Madrid.
Ndio mfumo wetu. Kwa hiyo mchezaji asajiliwi tu kwa sababu ya miemko kwamba tunataka kombe au tunataka kumfunga Simba au tunataka kumfunga Yanga.
Okay. Sawa.
Mchezaji anasajiliwa kutokana na uwezo wake, anaweza kuisaidia timu kufikia malengo. Sisi malengo yetu ndio yanayosababisha tufikie pale tunapopahitaji.
Okay.
Na sasa hivi nadhani katika huu msimu, ndugu yangu Sami, nadhani katika huu msimu tunazungumzia sana malengo ya klabu bingwa.
Okay. Sawa.
Ndio target Tanzania tumemaliza.
Kwamba hapa tunajua namna gani ya kwenda ya kucheza hizi mechi, kuenda kwa utaratibu na kuweza kuzimaliza. Kwa hiyo watani wanachokosea ni ujanja ujanja tu, usajili wa ujanja ujanja, nini, maneno mengi kuwasifia wachezaji, bali tagawanyika, bali tafika hadi Morogoro, kumbe hamna kitu. Sisi haujawahi kusikia, pamoja na ubora wa wachezaji tunaowatangaza, lakini haujawahi kumsikia hata siku moja msemaji wetu Ally Kamwe akizungumzia sijui bahari itagawanyika, sijui nchi itajifunika, sijui nini na nini. Hamna, ni mambo ya kitoto tu hayo.
Kwa manake Simba Sports Club wenyewe bado wanafanya kazi kimiemko.
Kwa maana nyingine wenyewe wanachokifanya ni miamko. Bado wanafanya kazi kwa miemko.
Okay.
Watulie, watulize akili, wafanye kazi kwa malengo, watafikia tu kila ambacho wanakitaka.
Kwa hiyo unafurahia hichi kinachoendelea Simba sasa hivi?
Mimi hivi unajua kwamba katika kitu ambacho Yanga tuna enjoy, Simba ni kuteseka. Ateseke kwenye usajili, ateseke akija atandikwe, yani akikutana na mtu yoyote apigwe, na tukikutana na sisi tumeanza tumempiga mtu Rwanda ngapi? 3.
Tatu.
Hizo ndo tunaanza kutengeneza mazingira. Naombe hapa katikati tusiwe na game, tunaweza tukampiga 4. Lakini tukiwa na game tukampiga mtu 6, za kwake zinakuja zile zile.
Na mnakutana naye Ngao ya Jamii. Mechi moja mnacheza nao.
Tukutana naye. Yes, mechi moja tu. Na ndo tunazipenda. Na unajua Yanga ikiona kombe lile pale haijalishi thamani ya kombe. Si wanasema sisi tumechukua sijui kombe gani. Sasa wataona kwenye ngao kwamba haijalishi thamani ya kombe.
Clement Mzize kuhitajika na baadhi ya klabu za Uarabuni, lakini pia tumeona hata klabu kama Esperance da Tunis pia wameingia kwenye vita, wanamhitaji Clement Mzize. Malengo ya Young Africans, nyewe wenyewe mashabiki, the way ambavyo mnatamania timu yenu ifike sehemu, ni wakati sahihi Clement Mzize kwenda kucheza nje, aondoke Yanga.
Msamie ndugu yangu, ili kila siku na tunalizungumza, labda mimi ufahamu wangu unakuwa tofauti. Tunaposema kwamba klabu inafikia mafanikio ni pamoja na kuuza wachezaji wenye quality wanaogombaniwa na vilabu vikubwa barani Afrika na ikiwezekana hata nje ya Afrika. Kwa hiyo wewe unakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa na Fiston Mayele. Alikuja nchini akiwa hafahamiki sana, lakini akafanya vizuri sana kupitia Young Africans na baadaye akalazimika kuondoka.
Yes.
Watu waliona kama sisi tumepoteza, lakini hapana, klabu inavyotengenezwa, klabu inatengenezwa kwa mifumo hiyo. Kwa hiyo malengo yetu, mchezaji tunaye, hata akiondoka Mzize, mchezaji anayekuja analetwa mchezaji wa level ile. Labda nikoti maneno ya Mr. President Engineer Hersi Said, akiondoka mwenye level ya Mzize, Clement Mzize, mchezaji anayotafutwa ni zaidi, yani ni mchezaji mwenye level zaidi ya Mzize.
Okay.
Nadhani mmeona Khalid Aucho ameondoka.
Yes.
Aziz Ki ameondoka. Lakini kuna watu waliokuja watakaoonyesha kiwango zaidi ya Aziz Ki, zaidi ya Aucho. Na hiyo ndo tunaosema kwamba ni nini uwezo na mfumo wa kuchagua wachezaji kwa level za juu bila kuangalia mihemko.
Okay.
Basi hilo tu yani.
Wewe umefungua moyo tu, kama anaenda aende tu, sio shida, kwa sababu unaamini kabisa replacement itapatikana.
Kijana aende akafanye na uzuri kwanza ni kijana wetu wa Kitanzania, apate exposure nyingine, tutatengeneza vijana wengine, naamini vijana wengine nao watapata exposure, watanani. Na Yanga ni timu ya tofauti sana.
Hila mwisho nakuuliza kama mwanasoka, sikuulizi kama shabiki wa Young Africans sasa.
Naam.
Selemani Mwalimu Gomez, tumeona alienda Wydad na sasa hivi amehusishwa na kurudi hata kama ni kwa mkopo kujiunga na Simba Sports Club. Tunalalamika kina Mzize wapate nafasi nje, lakini wakati huo tunaona wengine wanarudi na bado kuna watu wanashangilia. Selemani Mwalimu kutoka Wydad kurudi Simba, amepanda au ameshuka?
Bahati mbaya sijamuona akiwa anacheza wakati yuko Wydad. Kwa hiyo nashindwa kucomment, lakini niliwahi kukaa na mchezaji mmoja ambaye pia alipata exposure ya kwenda nje. Alienda Marekani, baadaye akarudi. Lakini pia tuna mifano kama ya kina Mrisho Ngassa. Lakini pia tuna mifano kama ya kina Mbwana Samatta ambao bado pia wanaendelea kufanya vizuri wakiwa kule nje. Kule nje kuna contain mambo mengi sana kwa wachezaji, kuna vitu vingi sana sana vya kimchezo, sio tu kucheza uwanjani.
Lakini kuna mambo mengi ya kidiscipline na nini na kadhalika. Alizungumzia mambo mengi sana. Wakati mwingine hata posho zao kutoka kwa wakati imekuwa pia ni moja ya changamoto ambazo zinasababisha wachezaji kurudi. Lakini pia kwa wachezaji wengine wanataka exposure, wapate muda wa kucheza. Kwa hiyo inaweza ikawa pia kiwango chake kiko vile vile vizuri, lakini tu kwamba hajapata exposure ya kucheza. Kwa hiyo yeye anataka hiyo, kwa hiyo imelazimika yeye kurudi hapa nchini. Kwa hiyo siwezi kucomment kwamba kiwango chake kiko chini ndio maana karudi au la. Kwa hiyo tuangalie ligi inaanza tarehe 16.
Sawa. Sasa kwenye kipindi hiki ambacho tunapambana wachezaji wetu wengi wapate nafasi nje, mtu kama Seleman Mwalimu Gomez kurudi Tanzania, hii ni sawa au sio sawa?
Naam.
Short kwako.
Kwanza nikuulize sana. Tunapambana au uwezo ndio unaowapeleka kujiuza nje?
Sometimes tunapambana pia kama nchi tupate vijana wetu wengi, na sio sisi, na sisi sio wa kwanza pia kusema tunapambana wachezaji wetu wacheze.
Hauwezi ukapambana kupeleka ndio maana mimi nasema Sam, nasema hatuwezi kusema kwamba tunapambana kuwapeleka nje kama uwezo hawana. Umeona? Mpaka wanaonekana wakina Mzize kuna kitu wanachoonyesha. Umeona? Wakina nani, wakina
Sasa hapo umeweka utani kwamba Gomez amerudi kwa sababu ya uwezo.
mimi ndo nazungumza nakwambia kwamba ukisema tunapambana unakosea, kwa sababu pia tunapambana kuwachukua wachezaji wazuri kuwaleta hapa nchini.
Sawa.
Hilo mbona hamlioni? Yaani nyinyi mnaona tu sisi kupeleka. Je, tuking'ang'ania tukampa anachokitaka Mzize tukambakiza, mtasema uwezo wake ni mdogo? Hapana, hamtasema hicho kwa sababu hajaenda. Lakini akienda kule akacheza, lakini tukapata na sisi uwezo wa kumnunua hata kwa thamani kubwa kuliko tuliomuuza, mtasema tena kiwango chake kimeshuka? Hapana. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hii ina scenario tofauti tofauti. Sisi tuendelee kuombea kwamba wachezaji wetu waonyeshe vipaji, wapate exposure pia kwenye timu za nje kwa maana ya kukuza vipaji vyao. Lakini kurudi pia sio mwiko. Kurudi pia sio mwiko.
Mambo akiwa magumu unaruhusiwa tu kurejea nyumbani kuja kujipanga upya.
Warudi tu, yeah. Na ugumu, usiseme tu ugumu kwa tafsiri unaodhani. Mimi najua moyoni mwako unachokifikiria. Ugumu una mambo mengi kama nilivyokwisha kuambia kwamba kuna kutokupata stahiki zako kwa wakati, lakini kuna namna upate exposure ya kucheza na unaona kabisa nikirudi nyumbani napata exposure ya kucheza, njoo ucheze nyumbani.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kwa muda mfupi lakini nimepata vitu ambavyo naamini kabisa watu ambao wanakwenda kutazama hii pia watakuwa wameenjoy kwa namna yake kupata baadhi ya vitu kutoka kwako.
Nashukuru sana.